Ninakuomba pitisha ajenda kupitia kwangu zitokazo juu, na sote tukaokolewe. Ninaomba haya katika jina la Yahwe, Mungu mwenye nguvu, Mungu pamoja nasi. Amina.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Ilala mwaka 2023, nitakwenda kujihusisha. Tunalo kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kuwa mwema sana kwetu. Na kwa wale ambao wameendelea kuhudhuria tangu siku ya kwanza ya kambi hili, kwa hakika wanazo shukrani nyingi kwa Mungu ya kwamba Mungu amefanya baraka nyingi kwao. Mungu awabariki sana. Kabla sijaendelea, natamani niendelee kukumbushia lile tangazo muhimu ya kwamba siku ya kesho tutakuwa na ibada maalum ya utoaji wa sadaka ya vitu. Kwa wewe ambaye Mungu amekubariki kwa namna ya pekee sana katika kazi zako za mikono, katika biashara zako, nenda kalete moja ya kile ambacho huwa unazalisha kila siku kwenye biashara zako kwa ajili ya kumtolea Mungu. Na tutakuwa na ibada kubwa sana siku ya kesho hapa, wachungaji wapo, watakwenda kutamka baraka katika kazi zenu. Tamani kushiriki mbaraka huu. Si mara zote huwa inatokea hivi, ni mara chache sana. Wewe ambaye umebahatika kuja katika kambi hili la mwaka 2023 mtaa wa Ilala, tamani kushiriki, kujihusisha kikamilifu katika kazi zako za mikono, na Mungu atakubariki sana. Tunapokwenda kwa matoleo pia, kwa wale ambao mpo hapa, kama hauna bahasha, mashemasi wanapita, chukua bahasha. Na unapochukua bahasha, andika jina lako, lakini ainisha kile ambacho unakitoa. Andika pale ni sadaka ya shukurani ya kambi, ama ni sadaka, ni zaka na sadaka. Andika yote haya, ainisha pale ili tuweze kuitambua sadaka yako. Mungu awabariki sana. Karibuni katika somo la matoleo katika siku ya leo. Somo linasema nitakwenda kwa kujihusisha kwa kufuata utaratibu. Nitakwenda kwa kujihusisha kwa kufuata kitu gani jamani? Utaratibu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza na ile sura ya 14 na mstari wa 40, yako maneno haya yanasomeka hivi: lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mungu anataka mawakili wake wote wawe sahihi katika kufuata utaratibu wake. Hawatakiwi kufidia utaratibu wa Mungu kwa kufanya jambo lingine la kujitolea au kutoa zawadi au sadaka fulani kwa wakati na namna ambayo wao ambao ni mawakala wa kibinadamu wataona inafaa. Ni sera isiyofaa kabisa kwa wanadamu kujaribu kuboresha utaratibu wa Mungu na kubuni utaratibu wa muda, wakitazamia nia zao nzuri katika jambo hili na lile na kuziweka mahali pa matakwa ya Mungu. Mungu anawataka watu wote watumie ushawishi wao kwa ajili ya utaratibu wake. Hii nukuu unaweza kuipata katika kile kitabu cha Testimony for the Church gombo la 9 na ule mstari wa 248. Mungu ameweka kanuni na taratibu katika kumwabudu. Kame mwanadamu hajaruhusiwa kumwabudu Mungu anavyotaka. Mungu anataka kumfanyia matoleo kama vile alivyoelekeza. Tunapoelekea katika ibada ya matoleo, tutafakari mambo haya yafuatayo. Mwanadamu hatakiwi kufidia kanuni ya Mungu kwa namna yoyote ile. Mwanadamu kamwe asijaribiwe kuboresha alichokisema Mungu. Kwa maana nyingine, hatupaswi kujiongeza katika kile ambacho Mungu amekisema. Mungu anaagiza wanadamu kuwajibika kulingana na utaratibu. Mungu hatakubali ibada au chochote kisichofuata utaratibu. Karibu tukamtolee Mungu wetu sadaka, maana tunaweza kumtolea Mungu wetu sadaka kwa uzuri na kwa utakatifu. Tunapokwenda kumtolea Mungu sasa, kumbuka kufuata utaratibu ambao Mungu mwenyewe ameutoa. Usifikiri, usiwaze kuboresha ama kujiongeza katika kile ambacho Mungu amekisema. Toa kwa moyo, Mungu atakubariki. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa saa huu mzuri. Tunapokwenda sasa katika ibada ya matoleo, kila mmoja ambaye atasimama na kutembea kuja kukutolea wewe, Mungu wa mbinguni, wewe ulimbariki, na anapofanya tendo hili anarejesha sifa na utukufu mbele zako. Hebu kambariki maradufu. Kila ambaye atasimama na kuleta, Mungu wa mbinguni kazidi kumbariki. Lakini yuko mmoja ambaye yeye anatamani kufanya, lakini anasema kwa wakati mwingine nitafanya. Mungu wa mbinguni zidi kuzungumza naye. Pokea matoleo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Muombe Mungu, yeye atakulinda uwe salama. Tetea imani yako hadi mwisho, usiyumbishwe naye Shetani. Majaribu yakija, muombe Mungu, yeye atakulinda uwe salama. Mfalme akatoa amri kwamba yeyote asiyetii amri ya kuiabudu sanamu atupwe kwenye moto mkali. Amri ya kuiabudu sanamu atupwe kwenye moto mkali. Walijua kwamba yupo Mungu anayepaswa kuabudiwa, sio sanamu ya mfalme. Mungu pekee anatosha. Walijua kwamba yupo Mungu anayepaswa kuabudiwa, sio sanamu ya mfalme. Mungu pekee anatosha. Tetea imani yako hadi mwisho, usiyumbishwe naye Shetani. Majaribu yakija, muombe Mungu, yeye atakulinda uwe salama. Tetea imani yako hadi mwisho, usiyumbishwe naye Shetani. Majaribu yakija, muombe Mungu, yeye atakulinda uwe salama. Shadraka, Meshaki na Abednego ni mfano bora wa kuigwa. Imani yao haikuyumba kamwe, walimwamini Mungu mbinguni. Imani yao haikuyumba kamwe, walimwamini Mungu mbinguni. Walijua kwamba yupo Mungu anayepaswa kuabudiwa, sio sanamu ya mfalme. Mungu pekee anatosha. Walijua kwamba yupo Mungu anayepaswa kuabudiwa, sio sanamu ya mfalme. Mungu pekee anatosha. Tetea imani yako hadi mwisho, usiyumbishwe naye Shetani. Majaribu yakija, muombe Mungu, Majaribu yakija, muombe Mungu, yeye atakulinda uwe salama. Walijua kwamba yupo Mungu anayepaswa kuabudiwa, sio sanamu ya mfalme. Mungu pekee anatosha. Walijua kwamba kuabudiwa, sio sanamu ya mfalme. Mungu pekee anatosha. Tetea imani yako hadi mwisho, usiyumbishwe naye shetani. Majaribu yakija, muombe Mungu, yeye atakulinda uwe salama. Tetea imani yako hadi mwisho, usiyumbishwe naye shetani. Majaribu yakija, muombe Mungu, yeye atakulinda uwe salama. Dunia yetu ipo ukingoni, si kwamba hatuelewi, tunapitia maisha magumu yasiyo na mwelekeo, lakini Mungu wa mbinguni ameyafunua yote kwetu, Kituonyesha ni wapi tunapaswa kupita. Unabii umefundishwa, mafunzo yametolewa, tujitahidi sote tuweze kuyafata. Hali ni ngumu kweli tunayoipitia, ila Mungu ni jemedari, yeye mbele sisi nyuma. Hali ni ngumu kweli tunayoipitia, ila Mungu ni jemedari, yeye mbele sisi nyuma. Unabii umefundishwa, mafunzo yametolewa, tujitahidi sote tuweze kuyafata. Hali ni ngumu kweli yeye mbele sisi nyuma. Hali ni ngumu kweli tunayoipitia, ila Mungu ni jemedari, yeye mbele sisi nyuma. Lakini yanatisha, amani yapotea, tukimbilie wapi? Kimbilio ni wewe Mungu wetu. Lakini yanatisha, amani yapotea, tukimbilie wapi? Kimbilio ni wewe Mungu wetu.
Matukio ni mengi ya dunia tunayoona yanatukia, vifo, njaa, magonjwa, watu wengi wanapoteza maisha, ukame uliokithiri na vita mahali mahali, nchi nyingi zinapoteza amani.
Lakini yanatisha, amani yapotea, tukimbilie wapi? Kimbilio ni wewe Mungu wetu. Lakini yanatisha, amani yapotea, tukimbilie wapi? Kimbilio ni wewe Mungu wetu. Lakini yanatisha, amani yapotea, tukimbilie wapi? Kimbilio ni wewe Mungu wetu. Lakini yanatisha, amani yapotea, tukimbilie wapi? Kimbilio ni wewe Mungu wetu.
Makambi mtaa wa Ilala 2023. Makambi mtaa wa Ilala 2023.
Ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mibaraka yake asubuhi ya leo, lakini kwa mahudhurio yetu. Kama ilivyo kawaida, huwa ninapenda kutambua watu ambao wapo miongoni mwetu. Napenda kutambua wachungaji wenzangu. Mimi sikuwahi kufanya kazi kambi na Pastor Michael, ila tu nimejitokea kumpenda sana. Kwa hiyo ninafurahi kufanya kazi na Pastor Michael. Unajua nyie hamjasoma. Ukisoma Dhiki Kuu anasema Dada Ellen alionyeshwa kati ya vijana 20 haoni hata mmoja. Kati ya washiriki 20 ikatokea leo anakuja pap, haonekani hata mmoja. Alafu chini comment akaendelea Dada Ellen White akasema tatizo ni wachungaji wanaoogopa kuongea ukweli, wana injili laini laini zinazofanya watu wasiende mbinguni. Dhiki Kuu. Kwa yeye na in fact kuna that is Spirit of Prophecy anasema kati ya watu watakao hukumiwa sana ni wachungaji, maana walipewa dhamana ya kuongoza na kukemea na kuonya, hawakufanya hivyo. Kwa mwisho wa siku dhambi zenu zitawekwa kwetu. Sasa kila mtu afe kivyake, mchungaji amalize mambo yake, tumalizane na ninyi, kila mtu afe kivyake, ili mwishoni msiye mkasababisha nisiingie. Lakini nafurahi pia kuhudumu na Pastor Ramek. Nimefurahi kuhudumu naye Pastor Mserikali na mchungaji wetu wa mtaa Pastor Timas pia. Nataka niwahakikishie sisi tunafanya kazi kama timu, na Mungu ametupa umoja na mshikamano, vicheko miongoni mwetu. Kuendeleeni kutuombea. Nishukuru vijana wetu wanaorusha matangazo na fundi mitambo wetu anapoendelea kurekebisha hizi monitor. Mungu akubariki sana. Na akulinde sana. Cameraman wetu yeye jua liwake lisi wake anavaa hilo koti, yuko makini sana. Ninampenda kwa sababu anaipenda kazi yake. Mungu abariki sana. Natambua wapo wageni miongoni mwetu wasio Waadventista wa Sabato wametufikia. Hebu simameni mlipo, mpunge mkono. Endelea kusimama, endelea kusimama, endelea kusimama, endelea kusimama. Bwana awabariki sana. Basi mchana nitatoa zawadi kwa wageni. Tuketi. Hili kambi ninaona washiriki wengi toka Kinyerezi, ninaona washiriki toka Ukonga, maana nilitokea Ukonga. Wapo nanyi natambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana. Wana maombi, Mungu awabariki. Wapishi wetu, wainjilisti wa vitabu, walinzi wetu wa getini pale, Mungu awabariki. Sasa kila siku huwa ninatafuta kitu kizuri kutoa appreciation. Cha kwanza ni kwaya ya vijana Ilala. Hebu simameni. Leo wameimba vizuri. Mpaka nilikuwa kwenye chumba kile cha maombi, nikamuuliza mwana maombi, hebu akachungulia akasema vijana Ilala. Nikamwambia unanidanganya na tupo kwenye maombi, mbona sijawahi kuwasikia? Leo mmeperform vizuri sana. Mungu awabariki. Jambo la pili zuri nililoliona ni kwaya kanisa Ilala, yenyewe sio kwenye kuimba kwa leo, ila Kuna mchanganyiko, unakuta kuna wana kikundi. Nikauliza mbona leo hajavaa uniform zinazofanana? Wakasema unajua hapa kuna praise team wengine wanaimba, kuna kikundi kingine wanaimba. Ukiona kwaya ina mchanganyiko wa vikundi vyote, jua hilo kanisa limepona. Yaani kwamba Celestial sijui wale rafiki zangu wengine baadhi yao wapo kwenye kwaya ya kanisa, jua mambo yako sawa. Kwa niwapongeze waimbaji wa Ilala, na ninapendekeza si dhambi vikundi vyote vikawa akisema kwaya wote wanatokea kwenye kwaya naimba, baada hapo kila kikundi kinaendelea. Ni swala tu la kupanga vizuri ratiba ya mazoezi, wasiingiliane. Basi sisi pale Kinyerezi tumefanikiwa, vikundi vyetu 90% wanaimba kwaya ya kanisa. Kwa kwaya ya kanisa ikiimbwa sehemu kwa maslahi ya kanisa, vikundi nyie msiende huku, nendeni na kwaya. Very simple. Vikundi nao wakipata fursa wanakwenda hivyo. Kwenye mazoezi tumewagawanyishia, ndio umoja wa kanisa unaohitajika, bila kuchukiana tunasonga mbele. Watu wa mwisho kuwapa pongezi ni kwaya iliyoimbia magitaa. Leo wameimba vizuri kuliko siku zote. Sijui siku nyingine walikuwa na shida gani. Hii ndio Buguruni, ni Kigogo eh? Hii ndio Kigogo ninayoifahamu mimi. Leo ndio mmeanza kambi. Sasa mjiulize huko nyuma mlikuwa mna shida gani? Au nadanganya? Nina jicho kama mnisomi hivi, nina jicho la kusikiliza mimi wewe. Mungu awabariki. Lakini kwaya iliyopendeza kuliko wote kiuniform nitahitaja jioni. Lakini Ilala wakina mama ongereni sana. Nyesi Ilala, Mungu awabariki. Unajua si unavaa suti. Sawa, wengi wanavaa suti. Chagua rangi zilizopo kwenye soko la kimataifa. Sasa hii rangi yenu imekaa sawa sawa. Kikawaida kina baba siwazungumzii, wao huwa wanaangusha mara zote kwenye uvaaji wa uniform. Kwa kwaya zote. Hawajali. Basi Mungu awabariki. Basi pamoja na hayo, fungua pamoja nami kitabu Mvua ikikata kabisa, fundi mitambo fungua monita zangu. Fungua Ayubu 2 na ile fungu la 11. Ayubu 2 fungu lile la 11. Hadi jana tunamaliza asubuhi, rafiki yetu Ayubu alikuwa wapi? Jamani, mliokuwa mnatufuatilia tangu jana, rafiki yetu yuko wapi? Yupo kwenye majivu. Usiku wa leo nilikuwa nasoma kitabu fulani, Pastor Mserikali, kikasema mazingira ya kwenye majivu ingelikuwa leo ni mgonjwa aliyopo ICU, chumba cha uangalizi maalum. Alafu akaendelea akasema yale majivu pia kwa zama zile ilikuwa ni dawa ya vidonda. Kwa alikaa pale pia ili ajitibu mwenyewe. Na mwandishi akaendelea akasema Ayubu alikuwa ni mgonjwa ambaye yuko ICU na anajichoma sindano mwenyewe, anajinywesha kidonge mwenyewe, anajikanda mwenyewe, maana hamna mtu aliyoko pale karibu naye. Mwinjilisti Mkama, nimekuona. Mungu akubariki, punga mkono. Amen. Ayubu 2 fungu la 11 inasema, basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake. Haikuwa rahisi kwamba Ayubu alipoenda chini tu kwenye majivu wakaitana. Zamani zile hakukuwa na simu, hakukuwa na taarifa, na hawa marafiki walitoka kila mtu nchi yake. Kwa huenda ilichukua miezi 6. Mwanafalsafa Tondi anasema huenda ilichukua miezi 6 mpaka taarifa kwenda. Huyu akamtumia wambea, wakati ule hakuna taarifa. Jamaa yangu mmoja, mzee mmoja, nilimuuliza, zamani mlikuwa mnapateje na kutembeleana na wachumba? Leo tu kwa SMS, oya nakuja. Akasema zamani ukimpata mchumba unamwandikia barua, wewe uko Mbeya, yeye yuko Mwanza, nitakuja tarehe miezi mitatu hiyo, tarehe 5 mwezi wa 9, unipokee. Naye lazima ajibu, itachukua kama miezi 2. Haya, nimekubali uje tuonane mchumba wangu. Miezi 2. Baada hapo jamaa anapanda basi. Akipanda basi, ole akute siku hiyo kapata dharura kaenda sehemu. Atashinda hata wiki akimsubiri. Sasa haya ndio mawasiliano ya zamani. Habari zimetoka kwenda kwa rafiki zake, tajiri mwenzenu yuko majivuni. Rafiki huyu anamtaarifu wa Mbeya, uje tukutane Morogoro twende Dar es Salaam. Alafu baada hapo wanamtaarifu wa Mtwara, uje tukutane Morogoro twende Dar es Salaam. Alafu wanamtaarifu wa Dodoma. Kwa hiyo ukiweka hayo mawasiliano ya zamani jinsi ilivyokuwa, hakuna magari kama leo. Inakadiriwa ilitumia miezi 6 mpaka wanapo decide kwenda kwa Ayubu. Hao marafiki walikuja kila mtu toka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. 12. Walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue. Wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akalarua joo yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lote, kwa maana waliona kuwa mashaka yake aliyokuwa nayo ni makuu mno. Leo inatosha. Hubiri la kesho asubuhi tutaangalia conversation. Baada ya kumaliza haya matendo, wakaanza kumshambulia kwa maneno. Kwa hiyo kesho tutamchunguza kila rafiki alivyomrushia Ayubu maneno na neno na jinsi alivyomjibu, kwa sababu ya muda wetu kuwa mchache. Maana series za Ayubu ninazo 21. Kwa sababu ya muda wetu kuwa mchache, Ijumaa tutaangalia namna Mungu alivyoshuka na kumpa Ayubu mara mbili zaidi. Basi tuendelee. Marafiki zake Ayubu walipokuja kumfariji Ayubu katika dhiki yake, walimkuta wapi? Biblia imeandikwa walipata habari za mabaya na wakamkuta yupo kwenye majivu. Wakaja kila mtu kutoka mahali pao, nao ni Elifazi, Bildadi na Sofari. Walimkuta Ayubu ameketi kwenye majivu, naye ameshika kigae. Basi marafiki hao Ayubu walikuwa ni akina nani? Waliishi wapi? Kwa maeneo mengine walisafiri umbali gani kufika Usi alikoishi Ayubu? Ayubu alikuwa na marafiki na ndugu wengi alioshirikiana nao akiwa kwenye majivu. Jana tulizungumza ya kwamba yale majivu vilikuwa ni vinyesi vya mji mzima wanavyoweka kwenye vikapu na kuchoma. Lakini zana zilizotumika wakati ule, kama unaweza kufungua hizi please, zana zilizotumika wakati huo zilikuwa ni vyungu. Kwa watu wengi walipovunja vyungu vyao walivitupa na kuviweka katika yale majivu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna zana maalumu ya kujikunia, isipokuwa yeye aliangalia zana iliyopo inaweza kumsaidia ni kigae, akakichukua na kuanza kujikuna. Ayubu alikuwa na ndugu wengi, lakini hakuna ndugu aliyekwenda kumtembelea kwenye majivu. Na Ayubu mwenyewe anakiri akisema, amewaweka ndugu zangu mbali nami na wanijuao wametengwa mbali nami. Lakini ukisoma pia Ayubu 42:11 anasema, Wakamwendea ndugu zake wote, wanaume kwa wanawake, na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula katika nyumba yake. Okay, kuna mambo mawili. La kwanza, ndugu zake wote wametengwa naye. Wajomba wamemwacha, mashangazi wamemwacha, wakwe wamemwacha. Alafu Biblia inasema na waliojuana naye zamani wote wamemwacha. Watu ambao walikuwa wakimfahamu wote wamemwacha. Watu waliokuwa wakimjua wote wamemwacha. Na ukitaka ujue rafiki wa kweli ni unapopata msukosuko. Kuna watu wako na wewe kwa sababu leo una gari, anategemea lifti. Ngoja iharibike, kama hakuoni vile, kama hakujui vile. Kuna watu ambao wako na wewe kwa sababu wanahitaji ada tu toka kwako. Na niongee na ninyi vijana wa zamani mlioko hapa ambao mlilelewa kwenye nyumba za ndugu zenu. Tumekutana na ndugu zenu wengi wakilalamika, fulani nilimlea, yuko hapa hapa Dar es Salaam, aji nyumbani leo. Wewe ulisomeshwa na huyu mama kwa shida, umefanikiwa, eti leo hata kwenda kumsalimu hauendi. Na kina mama wanalia, kina baba wanalia. Umetoka kimaisha kwa sababu ulilala chini kwenye nyumba ya mtu fulani alikuchukua toka kijijini. Leo uendi kumsalimu, umemtenga kwa sababu sasa hivi ni mstaafu. Hata akiugua hata shilingi upeleki. Hizo ni tabia mbaya hizo. Na mpo hapa mnanitazama, mliolelewa na wazee, mpo hapa. Mlilelewa na wajomba zenu na ndugu zenu na watu mbalimbali, mpo hapa, hamwendi kuwatembelea. Fanyeni matengenezo wasije wakalia kama Ayubu, ndugu zangu na niliojuana nao hapo zamani wamenitenga. Nendeni Jumapili na vipeto vya michele. Hivi mnanisikia? Kama mnisomi hivi. Mnanisoma eh? Nendeni na vipeto vya mchele na sukari mkawapelekee waliowalea. Leo wamekaa kwenye majivu, wewe hata kuwapigia simu. Neno la Bwana linasema tuwakumbuke waliokaa kwenye nini? Majivu. Ayubu alikuwa peke yake kwenye majivu. Aliojuana nao ndugu zake watu wamemkimbia, yuko peke yake kwenye majivu. Hata wewe leo upo peke yako kwenye majivu, umekaa ukiwaza, uchumi wako umeanguka, una mateso, una huzuni, una mashaka, umekaa kwenye majivu. Ulikuwa unafanya kazi, leo umestaafu, kipato chako kimetoweka, wale uliojuana nao wamekuachana na wewe, umekaa kwenye majivu. Ninaye rafiki yangu Pastor Michael hapa, nikimuuliza vizuri alipokuwa mkurugenzi, unajua kuna watu wanaodhani kwamba kuwa na cheo kanisani, uchungaji, umepanda cheo. Nataka nikwambie uchungaji ni wito. Unaweza ukaitwa ofisini, ukaitwa mtaani, ukaitwa Lindi. Yaani sisi tunaitwa kutumika popote, hakuna haga kupanda cheo. Cheo cha juu ni kuwa mchungaji wa mtaa. Sasa kuna watu huenda walikuwa wanampigia Michael simu, sasa hivi hawampigii kwa sababu ameacha kuwa mkurugenzi wa vijana. Kuna watu ambao anajitenga tu na watu kwa sababu hana faida naye. Na hiyo ni tabia mbaya, kuwa na mahusiano na mtu kwa sababu ana kitu. Akiwa hana kitu unamtenga. Na mbaya zaidi, kuna wanawake wanaotenga waume zao kwa sababu hana kitu. Tumepokea kesi nyingi wachungaji ya mama ametumbua pesa na baba, alafu baba zimeisha hela za kustaafu, mama amesepa zake, ameondoka kaenda kuolewa na kijana mwingine. Na hali hiyo inapokufikia ukiwa kwenye majivu, ndugu na uliojuana nao wametengwa mbali nawe. Tunao marafiki watatu wa Ayubu wanaoamua kufunga safari na kwenda kumtuliza moyo. Wa kwanza alikuwa Elifazi Mtemani. Jina lake linamaanisha Mungu ni nguvu. Huyu Elifazi inaonekana alikuwa mcha Mungu. Mungu ni nguvu, Mungu ni mwema, Mungu ni dhahabu safi, ndio maana jina Elifazi. Mungu ni mshindi. Huyu aliishi Temani.
Temani kilikuwa kijiji katika nchi ya Edom kusini mwa bahari Mfu. Na Temani utaikuta katika Yeremia 49:7. Huyu Temani alikuwa ni mjukuu wa Esau. Ukisoma Mwanzo 36 fungu la 8. Nchi ya Edomu ilijulikana kama nchi ya hekima. Kwa huyu Mtemani alikuwa ni mjukuu wa Esau. Nilishawaambia Ayubu aliishi kipindi cha karibu kabisa na Ibrahim, na ndio maana nchi ya Usi ni mtoto kaka yake Ibrahim. Na angalia Temani sasa anatoka Edom, na yeye wao walikuwa wanajulikana kama ni watu wenye hekima. Kwa watu wa Edomu walikaa wakasema, kuna tajiri mwenzetu ambaye yuko kwenye majivu, ni nani mwenye hekima anayeweza kwenda kumpa hekima na kumtuliza moyo? Akachaguliwa Temani. Temani alipochaguliwa akawa na rafiki yake anaishi kilomita 800 toka alipo. Huyu aliitwa Bilidadi, naye akaandika barua Temani, akamtuma mjumbe James Freeman. Anasema Temani alitoa farasi wake, huyo farasi akapanda mjumbe. Huyu mjumbe aliitwa Jamataro. Jamataro akapanda farasi, akamwambia na kutuma kwa Bilidadi, kampa ujumbe tukutane ili tukamtulize Ayubu moyo. Bilidadi Mshua maana yake ni mwanafujo, kwa sababu alipenda kupigana ngumi na wenzake. Bilidadi alikuwa mzaliwa wa ukoo wa Ibrahimu kutoka kwa Ketura. Ukisoma Mwanzo 25 fungu la kwanza mpaka la pili. Nchi yake Shua ilikuwa katika eneo la kati la mto Frati karibu na Dedani. Kwa hiyo tayari Elifazi ameandika barua kwa Bilidadi, na Bilidadi akajibu, nimekubali, tukutane, twende. Na Elifazi akaandika barua tena kwa rafiki yao mwingine anaitwa Sofari Mnaamathi aliyeishi naye umbali wa kilomita 765 kutoka alipo. Akamtuma mjumbe mwenye farasi akamwambia, nenda kwa Sofari Mnaamathi. Jina la Sofari lilimaanisha ndege shomoro, ndege mdogo mchanga, na jingine lilimaanisha ndege wa kiume kwa jina la Spora, mke wa Musa. Kwa hiyo Sofari alitoka ukoo wa Spora, mke wa Musa. Nchi yake Naamathi ilipakana Edom kusini katika kura ya mgao wa Israeli. Wakati wa Yoshua walipewa kabila ya Yuda. Ilipatikana nchi ya Mnaamathi, ilipatikana kaskazini mwa Israeli. Sofari alikuwa mfalme katika nchi yake, mfalme aliyekuja kumuona mfalme mwenzake. Hapa nataka nipaweke sawa. Elifazi kule Temani alikuwa bilionea namba moja Temani, lakini alikuwa ni mfalme. Sofari alikuwa bilionea namba moja kule Ushuani, na alikuwa ni mfalme. Na Sofari kule Mnaamathi alikuwa ni bilionea, lakini alikuwa mfalme. Na Ayubu hapa Usi alikuwa bilionea lakini mfalme. Lakini kiuchumi Ayubu aliwazidi, aliwafunika wote. Hawa wote walikuwa mabwana wadogo kwa pesa alionayo Ayubu. Kwa walikuwa matajiri hawa, wanafahamiana. Wafalme hawa watatu wakaona twendeni tukamtulize moyo. Wakaanza safari kwenda kumtuliza moyo. Marafiki zake Ayubu huenda waliishi Uarabuni au karibu na nchi hizo karibu na Uarabuni, lakini kwa maneno mengine wazee hawa walitoa katika nchi zenye hekima. Elihu aliwataja hivyo wazee hawa akisema, sikilizeni maneno yangu enyi wazee wenye hekima. Walipata taarifa za yote aliyompata Ayubu, wakaamua kwenda kumtuliza moyo. Wakaanza safari, target yao kwenda kumtuliza moyo. Wakaanza kusema, hivi ilikuweje? Hivi ilikuweje kondoo wake wachukuliwe? Hivi ilikuweje moto utoke juu? Twendeni tukamtulize moyo. Wakaanza safari kwenda kumtuliza moyo. Nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo katika jina lake Bwana, kuna nguvu katika kwenda kuwatuliza watu moyo. Kuna nguvu katika kwenda hospitali kuombea wagonjwa. Kuna nguvu katika kwenda kwa mtu ambaye unajua ana shida, ana masononeko. Kuna faraja kubwa unapotembelewa. Jifunze kwenda kuwatuliza watu mioyo. We pastor, unaongea nini? Mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao nafahamu nyumba ya kila mshiriki wangu.
Hata usiposema amina. Kinyerezi, nafahamu nyumba ya kila mshiriki wangu. Nilipokuwa Kimanga, nafahamu nyumba ya kila mshiriki wangu. Zaidi ya mara 5 nimeingia nyumba zote. Hata wachungaji tunatakiwa kwenda kuwatuliza watu mioyo. Wazee wa kanisa mmebweteka tu, mnakaa tu. Kazi ya wazee wa kanisa ni kufahamu nyumba za washiriki wenu. Au anaishi Masaki, nenda. Au anaishi Gongo la Mboto, nenda. Au anaishi kijiji. Ni kwenda kuwatuliza watu mioyo. Usibague uende nyumba gani, nyumba gani usiende. Unakwenda tu kwa matajiri au unakwenda kwenye hela zako? Hapana. Kazi ya kiongozi ni kuto kutenga watu. Nenda kawatulize watu mioyo. Msiba ukitokea, mchungaji na mzee wa kanisa ni watu wa kwanza kufika. Mshiriki akiugua, vivyo hivyo. Shemasi mkuu, mashemasi, mmewekwa kikanda, unafahamu watu wako na wanapoishi. Haufai kuwa shemasi kama ufahamu watu wanapoishi, maana kazi ya shemasi ni kwenda kutuliza watu mioyo, kuwatembelea. Ila upaswi kuwa mbea, kwa sababu kule unakutana vitu vingi. Mshiriki mwenzako akipata changamoto, unakwenda kumtuliza moyo au unasubiri? Kama kanisa la Mungu lingeifanya kazi ya kina Sofari vizuri, kuamua kwenda kuwatuliza moyo, ninakwambia kanisa lingekuwa moja. Na ninaomba kila mmoja panga ratiba. Ninajua hapa Ilala mpo vizuri, lakini ningetamani kikundi cha Celestial wakaamua Jumapili moja waende, sijui leo wamekaa wapi, nyosha mkono juu. Jumapili moja nendeni Ocean Road, mkaamue tu kutembea na kuomba, na kitanda baada ya kitanda, kitanda baada ya kitanda, kitanda baada ya kitanda. Kwaya kanisa amueni, nendeni pale Muhimbili, tembeeni odi la watoto. Iwe desturi yako. Na mimi nakwambia, mimi ninayo desturi, kila Jumapili ninakwenda hospitali ya Kairuki kuombea wagonjwa, na wameshanifahamu. Nikifika kwenye wodi, na mimi na mimi na mimi naomba. Yani nimeweka tu ratiba kwenda kutuliza moyo, kwenda kutuliza moyo, kwenda kutuliza moyo, na maajabu yanatokea. Siku nyingine nikifika kwenye kitanda ninasema hiki chumba wote nikija Jumapili hampo, mmetoka wote. Nikienda kweli wametoka, wameacha na namba za simu. Tumebatiza wengi. Jifunze kwenda kutuliza watu mioyo. Watu wapo kwenye majivu, wanahitaji ukawatulize mioyo. Wao unakuwa sehemu ya kuwamaliza. Marafiki watatu wa Ayubu walifanya dini ya kweli, kwenda kutuliza watu mioyo. Baada ya makambi haya, mashemasi wote mliopewa zoni, mjue watu wenu wanakaa wapi. Wazee wa kanisa mmepangwa kwa zoni, jua nyumba zote za watu wanapoishi. Mbona yule jirani yako anaumwa hujaenda kumsalimu? Mbona jirani yako mmoja anashinda njaa hujaenda kumsalimu? Hivi inakuweje kuna ndugu yako anaumwa hata leo hujampigia simu? Simu yako ni ya thamani sana kwa mgonjwa. Maneno yako ya kwamba ninakuombea ni ya thamani sana. Hata hapa tupo watu wanahitaji kutulizana mioyo. Nataka niwaambie katika jina lake Yesu Kristo, kuna nguvu katika kwenda kuwatuliza watu mioyo. Hakuna mtu ambaye anakwenda kuwatuliza watu mioyo akaachwa hivi hivi. Mungu atusaidie, tusimame, twende tukawatulize watu mioyo. Wakaanza safari. Lakini ukisoma Biblia yako vizuri, marafiki hao walikwenda kusudi la kufariji. Walipofika, badala ya kufariji wakaanza kuomboleza. Hapa sasa napo nitapasemea kwa kiwango cha kutosha. Nini kiliwasibu? Cheki sasa. Walipofika Walioyafanya tofauti na makusudio yao. Walipofika, walioyafanya tofauti na makusudio yao. Namba moja, walipofika hawa rafikize Ayubu, walipofika kwanza walivua macho yao, walivua macho yao. Ngoja niweke kitu vizuri hapa. Walivua macho yao, wakalia, wasimtambue, wakainua sauti zao, wakalalua majoho, wakarusha mavumbi yao, kisha wakaketi kimya, hawaongei wala hawapumui kwa siku 7. Okay. Walipofika wakavua macho yao. Kwa nini walivua macho yao? Yule Ayubu waliyekuwa wanamfahamu, wakaona macho yake yamepofuka, wakaona nywele zake zimetoweka, wakaona ngozi imekakamaa, wakaona meno yake yanamuma, wakaona ame lose weight, amekonda, wakaona imebaki mifupa tu, wakaona macho yametoka, wakaona hali yake ni mbaya sana na amekaa kwenye majivu. Cha kwanza walipofika, shetani akawavaa. Lengo lao lilikuwa kwenda kutuliza moyo, lakini walipofika shetani akawaingia. Walianza na Yesu, hawakumaliza na Yesu. Walianza na Mungu, hawakumaliza na Mungu. Hapa itakuwa walijisahau. Maana tunasoma kwenye Biblia shetani aliondoa mali za Ayubu. Namba 2, aliondoa afya ya Ayubu. Lakini mimi nakuongezea la tatu. La tatu ilikuwa ni pigo baya kuliko la kwanza na la pili. Maana la tatu ilikuwa ni kumnyanyasa Ayubu kisaikolojia kwa kutumia hawa jamaa. Walipomuona wakavua macho yao. Nini maana ya kuvua macho yao? Hawakuamini wanachokiona. Kwa wakaanza kusema huyu kuvua macho ni hivi, huyu ni Ayubu au siye? Na wanabishana kwa sauti, siye ndiye, siye ndiye, siye ndiye. Wakavua macho yao. Kwa Ayubu anapowaona watu anaona wale rafiki zangu, lakini wao wanajibishana ndiye siye, ndiye siye. Ayubu akasema, yani kama hawanioni nimekufa tayari. Hii ilikuwa ni kombora la shetani kuhakikisha wanamuua kisaikolojia. Inawezekana katika mateso yako kuna watu wanajifanya hawakuoni. Kuna watu wanajifanya katika dhambi yako hawakuoni. Katika msiba wako kuna watu wanajifanya hawakuoni. Maana tatizo limekuwa kubwa, limepoteza ufahamu wao. Na ndio maana kwambia rafiki wa kweli sio mke wako wala mumeo, maana wake na waume nao siku hizi wanakimbia. Ni Yesu peke yake. Hawakumtambua kwa sababu ya hali yake. Hali yako imesababisha watu wasikutambue. Hali yako imesababisha watu wasikuthamini. Na mtu mwingine anadhani ukiumwa tu, ukiumwa ndio watu hawakutambui. Wengine hata kitendo cha kuchelewa kuolewa watu wanajifanya hawakutambui, wanakuweka upande wa watu ambao hawastahili kuheshimiwa. Wengine kitendo kwa ile dhambi uliyoifanya, wengine wamekuhukumu milele wakisema kwamba hufai tena. Wengine tu kwa kustaafu watu wakasema hawakutambui. Wengine kwa sababu tu ya hali unaopitia watu wameacha kukutambua. Wengine bahati mbaya sana ni watoto wao. Kuna kesi moja nililetewa, mama amemsomesha mtoto kwa kuuza nyanya, mtoto amekuwa mwanajeshi, sasa ana nyota kadhaa, ampigii mama yake simu, na akimpigia anamtukana, pumbavu we mjinga, kwa nini umenipigia? Mama analia, pasta, nimemkosa nini? Nikampigia yule mtoto, akasema achana na Maza, achana na Maza yule, achana naye, achana naye. Watu hawakutambui. Wengine watoto wako uliowatoa kwenye viuno vyako hawakutambui. Na niwaonye watoto ambao mnanunua ugomvi wa wazazi wenu. Baba na mama wamenuniana na wewe unachagua upande. Acha mara moja.
Hata kama ulishuhudia baba akimtesa sana mama, wewe wapende wote. Hata kama ulishuhudia wakigombana, na nyie kina mama mkigombana na waume zenu, msihamishie ugomvi kwa watoto. Ni waonye watoto mlioko hapa ambao muongei na baba zenu kwa ugomvi wa baba na mama, kwa jinsi hivyo na mama kateseka. Ni waonye mlioko hapa, acha mara moja. Tunawaumiza hawa wazazi, na kwa namna hiyo hatuwezi kufanikiwa, maana tumewaonyesha dharau na walitutoa kwenye viuno vyao. Katika makambi haya, kama kuna watu wa namna hiyo, Mungu akabadilisha. Na Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wa namna hiyo hawaongei na wazazi wao, wako hapa. Uongei na baba yako, uko hapa. Uongei na mama yako, uko hapa. Umenunua ugomvi usioelewa. Acha, Roho ananiambia wapo, fanya matengenezo. Fanya matengenezo. Huwezi kufanikiwa umemdharau baba na mama. Hawakumtambua. Namba moja, walipoacha kumtambua, nini kinachoendelea? Kuna jambo likaendelea, very interesting. Baada ya hapo, walipoacha kumtambua, wakalimbali, wakainua sauti zao na kulia. Kwanza walivua macho yao, pili hawakumtambua, tatu wakainua sauti zao na kulia. Kuna vitendo vitatu vinafanyika akiwa mbali. Kwanza wakaanza mwenyewe sie, mwenyewe sie. La pili wakasema sio yeye. Kiukweli alikuwa ni yeye, nao walikuwa ni yeye. Kilichowavaa ni kipi? Walijua huyu ni marehemu mtarajiwa, dakika moja haifiki, huyu anakufa, huyu anakufa. Na angalia tukio la tatu, wakaanza kulia. Maana yake tuanze kulia, dakika moja ijayo huyu hayupo. Wakaanza kuweka misiba ili hali Ayubu yuko macho. Na twende tumsome Manners and Custom of the Bible. James Freeman anasema kulikuwa na vilio vya aina tano katika nchi ya Usi. Kulikuwa na kilio binti anapopewa mali, kulikuwa na kilio anapokufa mzee, kulikuwa na kilio mimba inapofia tumboni, palikuwa na kilio wakati wa mavuno watu kushangilia, na palikuwa na kilio mikosi kuondoka. Kilio alicholia wao ni kilio cha mzee kufa. Na Ayubu aliyojua hivi aina za vilio, alijua ukilia tata ngufa leo afu ile Wanyakyusa, au manake kafa mzee, kafa mzee Nkurumba amekufa, mtu mkubwa amekufa. Kwa maana yake walilia kilio ambacho Ayubu alikuwa akilia kwenye misiba ya wazee wanaolia, na ni lazima ulie muda umbali mrefu kabla hujafika alipo. Kwa wao wakaanza kuomboleza kulia msiba wa mzee wa mji amekufa, ili hali Ayubu anasikia kwamba hiki ni kilio ambacho watu wanalilia wafu, na wanapolia wanasema Ayubu amekufa, Ayubu. Wao walijua dakika moja tukipiga hatua mpaka pale atakuwa ameshakufa, tuanze kulia. Jioni ya leo, asubuhi ya leo, kuna watu wameshakuwa wamekuweka kwenye majeneza. Watu wameshakuwa wamekuweka mochwari. Watu wameshakuwa wamesema uchumi huyu hakui tena, wamekuwa kabisa kiuchumi. Kuna watu hapa kwa mawazo anakuwazia kabisa huyu aolewe, amekuwa, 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 amekumaliza. Na kuna watu wanajua kabisa huyu haponi. Kuna watu wameshakuwa. Na kuna watu wanasema ngoja hiyo kazi mkataba uishe, hatachomoza tena, wameshakuwa. Tutaona hiyo dhambi kama ataishinda. Kuna watu wameshakuwa. Huyu ataendesha bodaboda maisha yake yote, wameshakuwa. Huyu ataendesha bajaji maisha yake yote, wameshakuwa. Amemaliza chuo, tumuone sasa. Alikuwa anajifanya mjanja, anapata bumu, atachomoza huyu na mjini atakimbia. Kuna watu wameshakuwa, wameshakuwa, watu wameshakuwa, watu wameshakuwa. Wakikutazama wanakuona uchomozi, wamekuweka kwenye jeneza. Na bahati mbaya na wewe unashuhudia watu wamekuwa. Ninataka nikwambie, Mchana wa leo watu wanaweza wakakuua kisaikolojia, wakaona hutasimama tena, lakini wao sio Mungu. Mungu anatawala. Kwenye kisa hiki Mungu anatawala. Wakati wao wamekuua, Mungu anauisha tena. Mchana wa leo kwa mamlaka aliyonipa Mungu, wale mliouawa kisaikolojia, mliouawa kiuchumi, Bwana anayefufua akakunyanyue tena katika jina la Yesu. Na wengine wameshakubali kuuawa. Mimi sichomozi tena. Yaani mimi ndio basi. Mimi ndio basi. Siku moja nilipooa nilianza kulala chini na kwanza check your action. Nilipooa nikashindwa kupanga chumba, mke wangu akaanza kulala kwa dada yake na mimi kwa dada yangu Gongo la Mboto. Umewahi kuiona hiyo? Na shemeji yangu yuko hapa. Shemeji yangu upo hapa. Yule pale nilikuwa nalala kwake. Yes. Alafu mke wangu kwa dada. Umewahi kuiona hiyo? Kali eh? Yaani era ya ghetto moja kuweka kitanda chini ilikuwa ngumu. Na hela ya hoteli hatuna. Kwa mnapiga tu story alafu mnaagana kwa macho tu. Kwa macho tu. Tukapata hela tukapanga chumba kimoja, godoro chini. Chini. Hatukaribishi mtu. Yule shemeji yangu alifika chini. Chini. Natamani vijana siku moja niongee na ninyi. Huenda Lameki atanipa nafasi. Chini. Tunapanga leo tukamtembelee nani tule. Chini. Watu wakatua, tulisema hawezi, tulisema hawezi, amekwisha, amekwisha. Nilipata appointment ya kwa afisa elimu nikiwa chini kwenye godoro Bagamoyo. Nataka nikwambie katika jina lake Yesu, watu wanaweza wakakuwa, yupo Mungu kutoka kwenye godoro mpaka afisa elimu. Sijashuka tena na ashuki mtu hapa. Najisifu sawa tu, nakupa ushuhuda wa kweli. Watu wanaweza kukua. Alikoropoka kuolewa, sisi tulimwambia bwana. Tulimwambia. Tulimwambia sisi. Tulimwambia. Uliyeoa pendane, cha msingi pendana na mke wako. Ukishapendana majibu yatapatikana kwa hali yenu hiyo hiyo. Atawanyanyua hata kama wamewaua katika jina la Yesu, watanyanyuliwa katika jina la Yesu. Kuna watu ni mabingwa kuua wenzao, wakaanza kulia. Sasa assume wewe ni Ayubu, kwanza hawajakutambua, pili wanaanza amekufa na wewe uko hai. Alafu wewe unasema mimi najaribiwa kama Ayubu. Wewe tema mate chini wewe. Sema wewe unakajaribu kako tu. Ili ni jitu lingine tofauti la Ayubu ile. Watu wakaanza kulia, wanalia, wanalia. Sasa zamani zile ilikuwa mtu akifiwa, mtu akifa, mzee wa mji, watu wanapolia wanatakiwa watoe nguo zao wavae magunia. Nao wakalarua nguo zao wakavaa magunia, kitendo ambacho anafanyiwa mfalme au mzee wa mji aliyekufa. Kwa wakavua nguo wakavaa magunia, ili hali Ayubu yuko hai nakufa. Baada ya hapo, kikawaida katika tamaduni za Usi, wakimaliza kuzika mtu watu wanarusha mavumbi juu, yani huyu alitoka mavumbini na mavumbini atarudi. Ndio maana hata Ayubu anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, nilitoka mavumbini. Kwa wakaonyesha kitendo cha, walienda mbali sana wapuuzi hawa, sio tu kulia kwamba ameiona maiti, kwamba tumeshazika, ikabidi warushe yani hawajazika, lakini wakafanya kitendo cha tumeshafukia, sasa tunaenda wapi? Nyumbani. Na Ayubu anaona. Usicheze na majivuni, Unaweza ukawa majivuni bado shetani akatuma vitu mbalimbali vishughulike nawe ukiwa kwenye majivu. Majaribu yanaweza kukujia kama mabomu yakaambatana. Nataka nikwambie, yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni. Usisikitike, haja kuacha, anakutazama kwa engo toka kiti cha enzi, atashuka kama tai akubebe kwenye mbawa zake. Mchana wa leo Mungu akushukie toka kwenye majivu. Hapa kwenye majivu sio raha mstarehe, bado mambo yanaendelea. Wakarusha mavumbi juu, wamefanya hivyo vitendo vyote, huku sasa ndio wanakwenda, huku sasa ndio wanamsogelea, huku sasa ndio wanamsogelea. Walipomfikia wakafanya upuzi mwingine, wakakaa kimya pembezoni mwa Ayubu kwa siku 7. Hivi wewe umekuja kunitembelea na umwa, unafika kwangu hujapiga story na mimi kwa siku 7. Lakini hiki walichokifanya ni nini? Kukaa kimya kwa siku 7 ulikuwa ni utamaduni wa Usi wa kawaida siku hizo. Wazee na manabii walipoomboleza walikaa siku 7 za maombolezo. Ezekieli aliomboleza na watu wa uhamishoni huko Tel Abibu kwa siku 7. Ukisoma Ezekieli 3:15. Yusufu alifanya matanga ya mzee Yakobo siku 7. Ukisoma Mwanzo 50:10. Watu wa Yabeshi walimwombolezea Sauli na wanawe siku 7. Ukisoma Samueli wa kwanza 31. Rafiki za Ayubu walikaa kimya siku 7 wakiomboleza baada ya kuzika, ili hali Ayubu bado ni mzima. Kwa siku 7 kikawaida kwa Usi, desturi ya Usi ilikuwa siku 7 baada ya kurusha mavumbi juu, mmeshazika, sasa mnakaa kimya kwa siku 7. Walienda mbali zaidi, walifanya vitendo kana kwamba wanaiona maiti kwa kulia, wakafanya vitendo vya kurusha, manake tumeshazika. Wakakaa siku 7, manake tumeshamzika. Na ilihali wanajua kabisa jamaa bado anapumua. Maana yake hapa waliamini huyu aponi kabisa. Wakakaa siku 7, lakini hizi siku 7 walikaa tu kimya. Mwanazuoni Josephus anasema walikuwa wakijadiliana kuhusu ubaya uliompata rafiki yao. Walikuwa wanajadiliana kuhusu ubaya uliompata rafiki yao na kudiskasi macho yake, kudiskasi meno yake, kudiskasi anavyojikuna. Ilifikia hatua Ayubu alipokuwa anajikuna, hawa marafiki watatu walikwenda pale anapojikuna na kuangalia anavyojikuna, huku anasema anafanya nini? Anajikuna. Vumbi inatoka, ndio inatoka. Vipi amejikojolea? Kwa siku 7 hizo kaa hapa, mwanafalsafa anasema hawakukaa kimya, ila walikuwa wakipiga soga, wakipiga umbea kwa yale wanayoyaona kwa siku 7, huku wakijadiliana wao kwa wao, huyu ni mpuuzi, huyu katenda dhambi, wao kwa wao kwa siku 7. Kwa hizi siku 7 Ayubu akijikuna, vipi mwanangu unga, mwanangu yani unga hivi, yani mwanangu unga unatoka, mwanangu damu, yani damu inatoka mwanangu. Mwanangu hapa nyuma hapa ni ana bonge la donda. Akijikuna kichwani, mwanangu hakuna nywele, akijikuna nakwambia ni ngozi tu, ngozi tu. Mwanangu huyo kuisha, haponi, haponi, haponi. Wanarudi tena wanakaa. Akijikuna, mwanangu safari unga hivi, yani umetoka hivi mwanangu. Kwa hizi siku 7 walikuwa wakidiskasi. Mwanazuoni anatuambia akidiskasi kila anachofanya Ayubu, akijigeuza, mwanangu kuna ngozi imenata chini mwanangu, aye haponi. Mwanangu kucha ndefu hizo mwanangu. Kwa hizi siku 7 walikuwa kimya, lakini wakipiga soga, wakipiga soga, wakipiga soga. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukiwa kwenye majivu sio lele mama. Maadamu uko kwenye majivu sio lele mama.
Wewe msafiri wa safari ya mbinguni, sio lele mama ukaa kwenye majivu. Uliowategemea watakuacha, hata mume wako atakukimbia, watoto wako watakuacha. Wale waliokuwa wanatumbua hela zako zamani wako wapi? Hata videmu vilivyokuwa vinakula vinasumbua mumeo vimekukimbia. Ukivipigia simu vinasema we mbona sikufahamu? We ni nani kwani? Achana na mimi. Joy unikumbuki? We baba umekuwa kichaa nini? Wamekukimbia. Wachungaji wamekukimbia. Wanakwaya wamekukimbia. Hata wakija ni kuangalia unakufa lini. Kuna watu wanakuja kutembelea kwako kuona sofa zako hizo chaniko umezishona au bado. Wanakuja kuangalia TV yako iliyoibiwa ipo au bado. Hapa kwenye majivu bado unakutana na watu wabaya. Nataka niwaambie, katika situation hiyo ngumu, akiwa kwenye majivu ndipo alipotoa ile kauli yake maarufu. Akiwa kwenye majivu akasema, baada ya zile siku 7 akatoa kauli yake maarufu, na ndio iwe kauli yako, akasema, ninajua mtetezi wangu yu hai, atasimama katika nchi anitetee. Nilikuwa na tafakari kauli ya Ayubu. Neno mtetezi ukisoma kwa lugha za asili na Biblia tafsiri ya Kiingereza inasema my redeemer. Maana yake ninajua mkombozi wangu yu hai. Mtetezi, my redeemer. Najua mkombozi wangu yu hai. Na neno mkombozi linapotumika linakuwa associated na Jesus. Na kwa wakati huu Yesu alikuwa bado hajaja ulimwenguni, lakini kwa sababu aliishi na Ibrahimu, kipindi cha Ibrahimu aliambiwa atatokezapo katika ukoo zao la shina la Daudi, atamponda kichwa naye atamponda kisigino. Kwa alikuwa ana idea, na babu yake mmoja alishasema ninamuona, lakini si sasa. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi. Kwa alikuwa anajua atakuja, atazaliwa, atakufa, ataukomboa ulimwengu. Na ndio maana anatumia I know my redeemer, mkombozi wangu, mteteaji wangu. Hivyo neno alolitumia anamwasani Yesu kabisa ya kwamba ninachojua nilisimuliwa na Ibrahimu, atakuja anitetee. Na ile kauli imekaa katika present tense and future tense. Maana yake ninajua Yesu atakuja kama mkombozi, na ninajua hata sasa anaweza akashuka anitetee. Katikati ya majivu anamtaja my redeemer, mkombozi wangu, mtetezi wangu yu hai. Akiwa kwenye majivu hajapata majibu yake, anasema ninajua mtetezi wangu yu hai katikati ya marafiki. Asubuhi ya leo ninakutambulisha rafiki mashuhuri mbinguni na duniani, rafiki asiyeweza kukuacha utakapougua, rafiki asiyeweza kukuacha utakapofiwa, rafiki asiyeweza kukuacha utakapopata matatizo, rafiki asiyeweza kukuacha hata kama wengine wamekumaliza. Mpaka hapa hakuna rafiki wa kweli, ni wachache. Si kwamba wamekosekana, wapo, lakini ni wachache sana atakayekuwa nawe katika majivu yako.
Mliopo kwenye majivu, mliopo kwenye majivu, Roho ananiambia niongee kitu. Mliopo kwenye majivu, hiyo ni safari ya kwenda viwango vya juu. Lazima uanze kwenye majivu. Mchukue Ayubu kama shahidi yako. Lazima unidhamishwe kwanza ili upelekwe next level. Usikate tamaa, hajakuacha. Mtetezi yuko na wewe, atashuka katika nchi akunyanyue. Anayeweza kunyanyua ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Anaugua kwa shida zetu, anajua maumivu yetu, anajua tabu zetu, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Mchungaji, unaongea nini? Sikiliza nikwambie. Elia baada ya kwenda kupeleka ujumbe kwa Ahabu ya kwamba mvua haitanyesha, na Roho anamwambia nenda Kerithi, kwenye kijito cha Kerithi kajifiche pale, maana watakutafuta hawa, nenda Kerithi. Na anakwenda anajificha Kerithi. Pale Kerithi palikuwa na kijito, maji ya baridi yanakuja, anakunywa, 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 anakunywa. Ndege makunguru akawa analeta chakula na safari tu moja anabeba robo kilo, robo kilo. Sasa kunguru anaweza kubeba robo kilo? Wewe kamuulize yule aliyedondosha mikate jangwani alifanyeje, kamuulize aliyedondosha kwale jangwani alifanyeje, ndio niulize kunguru mlafi aliwezaje kupeleka chakula. Mungu anatawala asili zote. Baadaye kunguru akakata mguu, kijito kikakauka. Na pale alikwenda kwa kauli ya Bwana, nenda. Mungu yuko wapi? Kijito kimekauka. Mungu yuko wapi? Kunguru haonekani tena. Je, Mungu ni katele kiasi hiki? Mtu wa Mungu akaanza kupata kiu na chakula hakuna, lakini yuko pale kwa sababu Mungu alitaka aende pale. Baadaye kauli inakuja, ondoka uende Sarepta. Okay, Sarepta ni kilomita 700 kutoka pale Kerithi. Kwa pamoja na njaa na kiu lazima asote njiani kilomita 700 akienda Sarepta. Lakini nataka nikwambie, hapa Kerithi alikuwa analala nje, Sarepta anakwenda kulala ndani ya chumba. Hapa Kerithi hana wa kumpikia, Sarepta yuko mtu wa kumpikia. Hapa Kerithi alikuwa analala kwenye udongo, Sarepta anakwenda kulala kwenye kitanda. Hapa Kerithi hana wa kumwambia pole, Sarepta yupo wa kumwambia pole. Hapa Kerithi alikuwa mvua inamnyeshea, jua linamwakia, huku atakuwa kwenye kivuli. Hapa Kerithi alikuwa hana mtu wa kumwambia maji tayari au nikutume uende hapa uende hapa. Sarepta atampata. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kwenda kwake Sarepta alikuwa ananyanyuliwa viwango vya juu kuliko hapa alipokuwepo. Lakini ili anyanyuliwe viwango vya juu lazima maji kwanza yakauke hapa, lazima usipate chakula hapa, ndipo uende next level. Kuna watu hawanielewi, kuna watu hawanielewi. Nataka kusema hivi, hali unayopitia ni safari ya kwenda viwango vingine. Machozi unayolia ni safari ya kwenda viwango vingine. Shida unazopata ni safari za kwenda viwango vingine. Ni kweli upo kwenye majivu, lakini mtetezi ana watch move yote, anaona move yote, anaona move yote. Saa itafika atakunyanyua kwenda next level. Wangapi wanasema Yesu mtetezi wangu, shuka unitetee? Nyosha mkono wako kisha simama pamoja nami. Namtegemea Mungu ni wapo umo bara. Oh, thank you Jesus.
Yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni anilinda, namwamini Mungu anitunza, Na huyo tai juu angani, na Baba wa mbinguni anilinda, na mwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Bondeni mwa simba na uamini, kwenye vita ama gerezani, bondeni na furikoni, Baba wa mbinguni anilinda, na mwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda.
Leo tutaomba na watu wawili, Pastor Ramek na nimemwona mwinjilisti Numenye Mwandambo. Pite hapa mbele kwa ajili ya kutuombea. Amini, amini, amini kupitia haya maombi. Amini, amini kupitia haya maombi ya kwamba Mungu anakwenda kukunyanyua. Mungu anakwenda kukunyanyua. Amini kupitia haya maombi. Amini. Tatizo wengi, matatizo yametupiga, tumeshakubali matokeo. Akubali matokeo mtu hapa mpaka kieleweke. Yaani ni hivi, afilisiki mtu hapa mpaka kieleweke. Kuna watu kama wanisomi hivi. Yego Masika pamoja na mvi zako, afilisiki mtu hapa mpaka kieleweke. Ashindwi mtu na dhambi hapa mpaka kieleweke. Mungu atubariki. Mungu atunyanyue tena. Ataanza kuomba mwinjilisti, atamalizia mchungaji.
Basi kwa unyenyekevu tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye uwezo na nguvu, na kwa kweli hatuna lugha ya kueleza namna ambavyo wewe ni mkuu, una nguvu, una mamlaka. Hatuna lugha ya kueleza isipokuwa tunasema Bwana, jina lako tu lizidi kuhimidiwa. Kwa unyenyekevu mkubwa, vichwa vyetu vikiwa chini, tunatambua kwamba sisi si chochote, si lolote, isipokuwa tosha Yesu Kristo kwa ajili yetu. Ninakushukuru Baba kwa mikutano hii mikubwa. Lakini pia ninakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu Mchungaji Lumbe kwa ujumbe ambao umempatia, ili Baba turudishwe tena chini, tukijua kwamba kuna saa ya kuinuliwa tena. Ninakushukuru Baba katika yote. Nachoomba ni kwamba ili maombi yetu yakubalike sasa, tafadhali achilia uovu wa kila mmoja aliyekuja katika mikutano hii. Pasionekane dhambi yoyote ile, ili Baba unaposamehe usamehe kweli kweli, na unapobariki ubariki mpaka tukashangae.
Ninakushukuru kwamba Pastor Lumbe amekuwa ni mfano hai, na mimi kama rafiki yake ninajua alikotoka na namna unavyomuinua, ninajua anachokisema ni dhahiri na hakika. Na kwa sababu wewe ulimuweka kwenye mavumbi, ukamuweka Baba kwenye majivu, akakubali kuwa hapo, akatulia na ukamuinua. Na ujumbe huo Mwenyezi Mungu tunaupokea. Kama ulivyomuinua yeye, utuinue na sisi pia katika viwango vya juu. Hata mimi pia ningesimulia na wengine wangesimulia kuonesha kwamba Baba unaweza kutuinua juu. Tafadhali, tumekwisha lia katika majivu, tumekwisha huzunika katika majivu. Tunatamani Baba utushike mkono, utuinue. Mtetezi wetu Yesu Kristo, unayetetea wagonjwa wote ambao ni wagonjwa masaa haya Baba, utuinue tena mchana huu leo. Mtetezi wetu unayetetea wale ambao tumekosa kazi na ajira, ututetee tena mchana huu leo. Wale ambao ndoa zetu zimekuwa katika huzuni kubwa, katika bonde la kukata maneno, ututetee tena mchana huu leo, ili Baba tuonekane watu katika watu. Lakini utetezi wetu mkubwa, tafadhali sana tusikose katika ule uzima wa milele. Utusaidie ili Baba tunapohangaika kuinuliwa hapa, tusikose kuinuliwa katika uzima wa milele, kuimba pamoja na wewe, kufurahi pamoja na wewe, kusimulia matendo ambayo umetutendea katika dunia hii. Jina lako litukuzwe unapoendelea kubariki hili kutano lote, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, ahadi zako ni ndio. Katika wewe vyote vinapatikana. Watoto wako ukawainue tena katika hali zao walizopo kwa wakati huu. Watoto wao ukawainue, waume zao ukawainue, biashara zao ukaziinue. Lakini sasa katika kisa cha Ayubu ni kwamba alikutumaini ya kwamba wewe ni Mungu wake. Utusaidie Mungu, tutumaini ya kwamba wewe ni Mungu wetu. Tutumaini ya kwamba wewe ni baba yetu. Tuamini ya kwamba wewe ni mlinzi wetu. Maneno haya yanaweza yasieleweke kwa mtu mmoja, ya kwamba kwa nini mimi bado nipo katika majivu, lakini mpatie kuamini ya kwamba iko siku Kristo Yesu utakuja na yote utayafanya kuwa mapya. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.